Lazima uwe na haja ya Mungu kukutendea, ya kukufungulia, kukuinukia, kukuinua, kukutofautisha. Ni lazima uonyeshe shauku ya ndani. Kuna mtu naongea naye. Wao ndio walimnyamazisha nani? Bartimayo. Wakati Bartimayo anapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Marko 10, anasema wakati Bartimayo anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, wale walimnyamazisha. Alikuwa haoni, alikuwa haoni na ajui Yesu anapitaje, ila amesikia habari za Yesu. Anatumia alichonacho ambacho kiuhalisia ni sauti ndio anayo, ili apate kufunguliwa. Inawezekana kwenye maisha yako wewe ulichokiweka ni yale yaliyokukatisha tamaa. Inawezekana ulicho nacho ndani ya moyo wako ni kile kilichokukatisha tamaa. Yesu mwana wa Daudi aliyepita Yerusalemu, aliyepita Samaria, aliyepita Kapernaum, aliyepita maeneo mbalimbali, bado yuko mahali hapa kwa jina la Yesu. Bado yuko mahali hapa kwa jina la Yesu. Kinachotakiwa kwako ni sauti yako. Kinachotakiwa kwako ni kujitofautisha. Haleluya, haleluya. Nipo hapa kukuhakikishia Mungu hajalala, wewe ndiye uliyelala. Inuka tena kwa jina la Yesu. Nasema inuka tena kwa jina la Yesu. Naongea na mtu anayekwenda ng'ambo ya pili asubuhi ya leo. Naongea na mtu anayetaka kutofautishwa asubuhi ya leo. Ninaongea na mtu anayetoka kwenye hiyo miungu ya kwao kwa jina la Yesu. Sema nainuka tena. Sema nainuka tena. Sema nainuka tena. Sema nainuka tena kwa jina la Yesu. Biblia inasema atukuzwe Mungu atendaye mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake we are incubating power. Tuna nguvu, yaani sisi ni chanzo cha nguvu, kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haina maana wewe kusema una simu wakati sasa hivi ni wiki ya tatu haijachajiwa. Watu kwa wiki tatu wamekutafuta hawajakupata, alafu simu unayo lakini simu haina betri, au ina betri lakini haijachajiwa. Maanake wewe ni hauna simu, si ndio jamani? Tukipiga laini yako upatikani, si ndio? Kwa nini? Haina chaja yako, wewe huwezi kupatikana kirahisi kama huja connect kwenye chaji. Chaji ni maombi, chaji ni neno la Bwana, chaji ni nguvu ya Mungu, chaji ni uweza wa Bwana. Haleluya! Na ndio maana akasema katika Biblia, furaha yangu ndio furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Hakikisha Mungu anafurahi kwa namna unavyomtafuta, anafurahi kwa namna unavyotafuta uso wake. Haleluya! Sio namna unavyoongelea wachawi walivyokupiga, sio namna unavyoongelea maisha yalivyokupiga. Anasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Yaani furaha ya Bwana ni nguvu ya nani? Ni nguvu yetu. Bwana akafurahi nawe ukavuke ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Bwana akafurahie maisha yako nawe ukavuke kwenye misingi kwa jina la Yesu. Ukavuke ukuta kwa jina la Yesu. Ukavuke vipengele kwa jina la Yesu. Haleluya. Uzuri wa Biblia una neno linalokuambia kama tulivyoanza na Ayubu 38:11, utafika mpaka hapa lakini hautavuka, na mawimbi yaletayo yatazuiliwa. Alafu hapo mbele akakupa suluhisho la kutokuvuka hapo, kama kuna hiyo milango au kuna ukuta au kuna chochote ambacho kinakuzuia usiende. Mstari wa 12 hiyo 38:12 anasemaje? Je, umeiamuru asubuhi yako? Pamoja na kuwa umeandikiwa hautavuka, umeamuru asubuhi yako, umeamuru mafanikio yako, umeamuru Mungu apite kwenye familia yako. Anasema wakati unaamuru, waovu wakumutwe, waekwe mbali nawe. Haleluya.